Inawezekana baadhi yetu hatumfahamu, tunamwona tu juu kwa juu. Nitumie nafasi hii kumtambulisha rasmi Beatrice. Unapolitaja jina la Beatrice, ili mambo yawe vizuri na umpe heshima yake, lazima uanze na neno injinia. Hivyo binti huyo unapomtamka ni lazima useme Engineer Beatrice Werema. Kwa nini unatakiwa useme engineer? Binti huyo by profession ni mbobezi katika nyanja ya civil engineering, akiwa amehitimu Bachelor of Science in Civil Engineering katika chuo kikuu cha St. Joseph. Naomba tumpige makofi tafadhali, makofi, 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 makofi. Yes. Naam, hiyo ni sifa yake ya kwanza, lakini katika wakati ambao baba alisimamisha familia yake hapa mbele, tunashuhudia kwamba ni firstborn, ni binti wa kwanza katika watoto wanne kwa sasa. Hivyo ni lango la kwanza, ni lango la baraka katika familia ya Werema. Naomba tumpigie makofi mengine mengi binti huyu. Isitoshe hiyo ni binti wa kike wa pekee, lakini kama baba alivyosema ni binti wa kike wa pekee kwa sasa, kwa sababu lolote linaweza likatokea. Tumpigie makofi mengine mengi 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 mengi. Wazazi wanapomwona hapa binti wana furaha sana na wanajisikia fahari kwa jinsi ambavyo amemlea vyema na hatimaye binti amerejesha heshima usiku wa leo. Binti huyu katika malezi yake amekuwa ni binti mcheshi, mchangamfu, mwenye kupenda watu. Ni imani yangu Wahaya mtamfurahia. Wahaya nisikie vigelegele kwake. Lakini pia ni binti ambaye anajihusisha na kujishughulisha na jamii anayoishi. Binti huyu pia ni shabiki wa mpira. Je, ni shabiki wa timu gani? Ni shabiki wa timu gani? Wananchi, vigelegele na makofi mengi. Asante sana. Za chini chini naambiwa yeye ni binti wa kike wa pekee, lakini huko anapokwenda anaenda kwa kijana wa kiume wa pekee katika familia. Makofi mengine mengi. Historia inaandikwa tena usiku wa leo, na naomba nimruhusu binti yetu kushuka hapo kwenye stage baada ya utambulisho huo kwenda kutuletea huyo kijana wa kiume wa pekee katika familia ya Mr. and Mrs. Rugemalira. Naomba nimruhusu sasa kutuletea. Beatrice anaenda kutuletea huyo kijana.
Haya baby, baby, nisikize mimi, ewe darling, darling, niulize mimi, nakupa nyota ya mapenzi, mimi kwako sijiwezi.
Anaenda kutuletea huyo mkwe wetu mtarajiwa. Yeah.
Na hii ndo nafasi yako kueleza ya moyoni ya kwamba wewe wangu mwandani, mashahidi ndege juu angani.
Anaangazangaza macho huku na kule, akiwa na furaha,
Nilimwomba Mungu amenipa.
anaangaza huku na kule,
Usingizi kanitoroka, moyoni na kesha ngoma, kwa subira nimengoja penzi hili la thamana.
na muda si mrefu atarejea naye.
Tangu tulipokutana, nafsi zetu kapatana, na ni mbali tumetoka tangu kuchumbiana. Siku yetu imefika, hakuna atayezuia. Ajalie Maulana, pete tutavishana. Mie, nimeshapatikana na yule
Asante sana ndugu, mabibi na mabwana, wageni waalikwa, wake kwa waume, huyo ndiye kijana wa pekee wa kiume katika familia Mr. and Mrs. Rugemalira. Makofi na vigelegele tena kwao. Woo! Anakuja sasa mgeni ambaye tulikuwa tunamsubiri kwa muda mrefu.
Yo, so fine, baby.
Woo! Aha, aha.
I do this for you. Oh.
Mwenzenu mimi sema.
Nahisi niko kwenye njozi, huba menkolea, kuamka sitamani.
Aha. Tena nahisi. Woo!
Yeah. Tena nakusi ulilinde penzi, mwenzako nimenogewa, hoitabani na hata nikiumwa wendo nanitibu, wangu dakitari,
Kama ndio yeye, simama tumpokee. Hey, simama tumkaribishe.
nisiulizwe maswali.
Basi baby,
nipe taratibu, Utamu asali, kukupenda ni wajibu, nisiulizwe no.
yeah. Maana mi kwako nitang'ang'ana na wewe kwenye shida na raha, kwenye tabu na njaa.
Kwako nitang'ang'ana tu.
Kwa nini? Sababu
Kwako nitang'ang'ana.
Sababu
Sababu I love you.
We Ji, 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 ji.
Amo bebe, Amo bebe, nimetosheka, nimeridhika nawe.
Sema naye, sema naye,
Amo bebe, Amo ready, Amo ready.
sema naye, sema naye. Ji, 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 ji.
Umeniteka,
Kijana wa Kiaya sijaona bado.
Amo bebe.
Sema.
Ni kama nimeona bala mwezi mchana nikikutazama.
Asante, asante, asante. Mambo yanazidi kupendeza. Mambo